Yalianza kama maandamano ya kawaida, wakafika kwa mbwembwe, huku wengine wakijifanya wafungwa kwa sheria wanakofaa kwenda viongozi wa ufisadi serikalini. Lakini kiongozi wa makundi haya Boniface Mwangi, aliyeficha sura kwa kukwepa maafisa wa polisi waliokuwa wanamsaka, alitangaza mabadiliko ya mwendo wa maandamano.
And we are going to march to State House with a petition. It's a peaceful assembly that is allowed by the Constitution.
Hayo hayakuafikiwa. Waandamanaji hao hawakuruhusiwa kutoka nje ya bustani ya Uhuru kwa pamoja. Mchezo ukawa ule wa mguu ni ponye, kwani maafisa wa polisi hawakuchelea kurusha vitoa machozi kuwatawanya wasiende Ikulu. Yakwisha alipokwisha na waandamanaji kutoweka, basi mitutu ya bunduki na vitoa machozi ikatugeukia sisi wanahabari. Mwanahabari wa West Media Dennis Omondi kwa ghafla akashambuliwa na mkuu wa kikosi hiki kilichotumwa hapa kuzima ghasia. Afisa Ronald Ngao anaonekana akimcharaza Omondi licha ya kujitambulisha kama mwanahabari na kumwonyesha kitambulisho chake.
I have my badge and my badge displays the media house and my national ID is here. And I had my camera on. I was rolling. The time he was beating me. So when I tried to ask him why is he beating me, he told me that he cannot differentiate between me and demonstrators.
Nasi wengine tulipofika kuuliza mbona hivyo, hatukusazwa. Maafisa hao wakatufurusha kwa vitoa machozi katika kile kinachoonekana kama hatua ya serikali kunyamazisha yeyote mwenye msimamo mkali dhidi ya ufisadi. Jambo linaloibua swali, je, kama mwanahabari nitakujuza vipi yanayoendelea iwapo mambo ndiyo haya? Wakati huo huo, waziri wa afya Cleopa Mailu aliyehojiwa na maafisa wa kupambana na ufisadi kwa zaidi ya saa 6 katika jumba la Integrity jijini Nairobi amesisitiza kuwa hatojiuzulu wadhifa wake, akishikilia kuwa hana hatia yoyote.
Through my work. I will cooperate with all the agencies to be able to get to the bottom of this issue.
Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.